Msasa Online tumefika hapa katika soko la Karume, eneo ambalo wafanyabiashara wenye ulemavu lakini pia wafanyabiashara wengine wakifanya shughuli. Ripoti kama ambavyo imekufikia ni kwamba kuna moto mkubwa sana ambao umezuka hapa na umepoteza mali nyingi sana. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Ephraim Julius Mbwerwa. Nafanya kazi hapa. Ofisi yangu ni
Unajihusisha na biashara gani?
okay, mimi ni fundi. Natengeneza wallet na mikanda. Kwa hiyo hapa ndani nakuwepo na mashine. Mashine ambazo zimepata, yani zimeungua kabisa. Kuna mashine 5 ambazo hizo yani zimeungua kabisa, na kwa ushahidi zipo hapa nje hapa. Na ndani hapa huwa na store kwa maana ya material. Ngozi ambazo zina thamani, kwa thamani nyingi sana. Alafu kuna kazi ambazo tayari imeshatengenezwa. Na hizo kazi si wako tunafanya kazi kwa oda maalum. Sasa tunakuwa na mikanda kama 200 hivi ambayo tayari ishakamilika tayari. Basi mikanda yote imeteketea. Na nafikiri kuna vipande vimebakia vipo hapo ndani hapo. Na mashine kama nilivyokuelekeza, lakini material yote yameungua, yani hakuna nilichokiokoa. Zaidi zaidi kama kuna vichwa viwili vya mashine kwa ajili ya yule mzee anayelala hapa ndo kavitoa basi, lakini kifupi yani hakuna nilichokiokoa.
Moto umeathiri sana. Unahisi chanzo ni nini kwa taarifa ambayo umepatiwa?
Mimi kwa haraka haraka baada ya kufika au kupigiwa simu nilijaribu kuuliza kwanza, nikamwambia nini chanzo na umeanzia wapi? Akaniambia kwamba kuna banda moja jirani yetu pale, ndo moto ulipoanzia pale, lakini inaonekana kwamba umeme ndo shida, short, kwamba ulikatika baada ya kurudi kama umerudi mwingi sana, ukawa umeanzia kwenye banda la jirani yangu pale, ndo ukatembea mpaka unafika hapa, zimamoto akawa tayari washafika kwa ajili ya kuokoa.
Na vipi zimamoto wamefika kwa wakati, lakini pia je, wameweza kuwasaidia kwenye kuzima moto ama ndo vile vile malalamiko kama yale ya siku zote juu yao?
Leo kwa kweli naweza nikasema wamejitahidi sana, kwa sababu vinginevyo nahisi huu mstari wote ungeenda mpaka mwisho, lakini wamefika kwa wakati, na ndio maana walivyofika tu, bahati nzuri huyu mzee aliyekuwepo hapa akamwambia, bwana, moto kwa sababu umeanzia kule, mwanze huku kudhibiti kwanza ili usiendelee kuangamiza sehemu nyingine. Wakawa wameweza wakawa wamefanikiwa kudhibiti. Kwa hiyo naweza nikashukuru kwa leo, kwa kweli wamewahi kidogo.
Na serikali wameshafika kwa ajili ya kutoa neno lao lolote?
Hapana, mimi japo nimechelewa, lakini kuna baadhi ya uongozi kidogo sikujua ile mama, sikutaka kufahamiana naye sana kwa sababu muda nilikuwa ndo ni heka heka ya kuingia hapa ndani. Aliniuliza kwamba bwana unahusika? Nikamwambia nahusika, ofisi yangu ni hii. Nikamwonyesha, akamwambia basi nenda kaangalia, alafu baada ya kuangalia njoo uandikishe jina lako, tutajua utaratibu wa kuendelea labda baadaye. Na
Mikakati yenu ipoje sasa? Hasara kubwa kama hii tayari mmeshaipata, mnajipangaje?
yani hivi nahisi kikubwa zaidi kwamba kwa serikali kama serikali nahisi tulishaona juzi hapa jinsi ilivyotokea soko la hapa. Sasa ndio maana watu wanajitolea wao wenyewe kuja kufanya usafi haraka haraka ili waweze kufanya nini? Waweze kuendelea na shughuli zao. Maana tunavyojua kwamba naweza kutegemea serikali alafu mwisho wa siku tukajikuta kwamba tunawekwa, alafu na sisi wenyewe tunategemea hapa ndo watoto wapate kula, waende shule, wafanye nini. Kwa hiyo tunategemea mazingira haya. Tofauti na hapo basi itakuwa ni shida sana ndugu yangu. Hatuna sehemu nyingine ya kufanyia kazi tofauti na hapa. Yeah.
Du, pole sana.
Asante, asante.
Naam, kama ambavyo unazidi kujionea moto umeathiri kwa namna kubwa sana, na kama ambavyo unazidi kuona pia watu wanazidi kufanya shughuli zao za kuhakikisha kuwa wanaokoa baadhi ya vitu ambavyo vimeteketea, lakini wanazidi kuviokoa kwa ajili ya kuweza kuona labda wataweza kuvitumia baada ya shughuli hii ya moto kumalizika kabisa. Na hizo hapo ni mashine ambazo ndugu yetu alikuwa akizitumia kwa ajili ya kutengeneza mikanda, lakini pia alikuwa akitengeneza wallet. Umeona mashine jinsi ambavyo zimeteketea, mashine takribani 4 hizo, anaenda kuitafuta ya 5 kama sikosei, zote zimeteketea na moto. Na hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo moto huu umeathiri sana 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 sana. Do, hatari sana.
Na hizi zilikuwa zina thamani gani hizi?
Hizi kwa mfano ile pale. Okay, iko wapi kama hii? Hii ni miguu yake, lakini hii hapa hii ilikuwa imewekwa tu kama store kwa sababu ilikuwa haina kazi yoyote, lakini hizi ndio zilikuwa zinafanya kazi. Kwa mfano kama ile pale kidogo ni mashine kidogo ambayo inatumia umeme. Yeah. Kwa hiyo yani kifupi kwamba hapo kweli imenikwamisha sana. Yani imenikwamisha sana.
Ningependa kujua thamani ya pesa ya hizi mashine zako ambazo zimeteketea.
Kwa kikubwa zaidi hizi mashine zaidi kwa bei ya haraka haraka naweza nikasema kwamba ni 250,000 kwa bei ya kawaida. Kwa hizi hapa 250,000.
Kila moja.
Ehe, lakini ile pale iko juu. Kama unavyojua ile inatumia umeme ile. Ehe. Kwa hiyo ipo juu sana ile pale. Ile inaenda kwenye 400 mpaka 400 na hela.
Kwa 250,000, 250,000, 250,000, 400,000, 250,000. Do karibia 1,400,000 hapo.
Naam, bado sasa ile mikanda ambayo nakwambia ilikuwa tayari ishaandaliwa, mikanda kama 200 na kila mkanda kwa bei ya jumla mimi nauza shilingi 3,000. Bei ya jumla. Sasa ni nyingi sana. Yaani naweza nikasema kwamba ni hasara kubwa sana. Alafu ngozi kama ngozi ambazo zimeteketea hapo ndani ni nyingi. Nafikiri kuna vipande vipande vipo ndani pale. Na
Du, poleni sana.
asante sana.
Umoja wenu umepangaje sasa kufanya nini? Maana najua kwenye maeneo kama haya lazima kunakuwa na umoja.
Umoja ndo hivi, labda kwa sisi kama sisi kikubwa zaidi huwa mara nyingi sana kwamba tunapotokea jambo basi wewe kwanza unajaribu kuangalia unasolve vipi, kwa sababu naweza nikategemea kwamba bwana nitapewa msaada labda kesho au kesho kutwa, siku zikazidi kwenda, na kama nilivyokuelekeza mazingira yetu sisi ni ya shida ya chini sana, bila kuhangaika sisi hatuwezi kupata chochote kile. Kwa hiyo lazima kwanza mimi mwenyewe nijue nafanya nini ili niweze kufanyaje, serikali inapokuja basi kute tayari mimi nimeshajishughulisha na chochote. Naam.
Pole mno.
Asante sana.
Ndugu yangu nao unafanya biashara gani?
Ah, mimi si shazoea tu mlango. Wewe soko kila siku soko ukija tu soko linaungua. Lile pale majuzi tulimeungua hata mwezi haujaisha. Leo hii hapa mabegi tu. Watu wanafanya geti. Hapo wewe. Na hizi hapa fire ziko pale. Pale kwenye mataa. Moto mazaba asubuhi si hapa tunaona tu. Waone hapa nakuja wanabeba mabegi tu. Waone kama ya kwao. Mtu akuja hapa asubuhi analalamika. Wewe hata kama wewe mali ya kwako. Ukute wewe umelala uelewi sawa vipi? Hapo unakuja mimi naongeza ngolodi maana kuforce sawa vipi? Au kuna mwanangu ndo kama hivyo sasa ndo sasa.
Kwa ameiba sana.
Lazima waibe mwanangu, unajua wale wengine wanakesha hapa hapa, unajua. Sasa hapa hapa wanakesha. Ile pale sema ile pale soko lipongua hiyo kubwa hiyo. Anasema fanya rodi. Naona hao mateja wao ndio hivyo. Lakini hii hapa asubuhi tu. Sasa kuna alafu sasa kuna moja alafu pale ipo pale. Sasa kwa nini pale zinachelewa? Kwa nini wasiwahi mapema?
Shukrani.